Mahusiano ya Yanga Sports aka mwenyekiti wa wasemaji Afrika. Hiki cheo amekupa nani kwanza?
Sio kila cheo unasubiri kupewa. Mimi nimekwenda sambamba na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, Engineer Hersi Said, ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Kama Rais Hersi amekuwa mwenyekiti wa vilabu vyote, automatic taarifa zake atahitaji msemaji wake. Kwa hiyo yes, nime upgrade, nimekwenda kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote. Kwa hiyo engineer akitaka kuzungumza au aandae taarifa yoyote ambayo inakwenda kwa vilabu vyote, automatically mimi nipo pale.
Ali jana nimemtambulisha Augustine OKRA, lakini leo hatumuoni akifanya mazoezi, amekaa pembeni. Vipi? Ana matatizo gani?
Hii leo ni session ya mwisho kwenda kwenye mechi, na hauwezi tu immediately tu kubum kubam ukamintroduce mchezaji kwenye session ya mwisho kwenda kwenye mechi ya kesho. Kimsingi OKRA hayupo kwenye plan za mechi ya kesho na hatutaki kulazimisha hilo. Sisi hatuchezi na mihemko, yaani fanya mambo kwa mihemko watu wanavyotaka au nini. Tunakwenda vile ambavyo benchi la ufundi linashauri na wataalamu wetu wa fitness wanashauri. Hao unaona hapa wameanza kutrain pamoja kwa ajili ya mchezo huo. Yeye ndio kama ameintroduciwa jana, hakutrain siku tatu, safari kila kitu mpaka amefika, kapumzika, hakuwa ametrain. Kwa hiyo hauwezi leo ukamlazimisha train kwa sababu unataka kufurahisha watu siku ya kesho. Maana yake unaweza kumriski mchezaji akapata injury ambayo ukashindwa kumtumia kwa mipango mirefu. Kwa hiyo leo hayupo kwenye programu hii na hayupo kwenye programu ya mchezo wa kesho. Ataanza mazoezi yake taratibu ya fitness kama alivyoanza leo na kocha wetu wa viungo, anaendelea taratibu kabla hajakuja kwenye pitch kujoin na wenzake.
Lakini tutamuona Mapinduzi Cup akicheza.
Hilo sana labakia kuwa uamuzi wa benchi la ufundi. Wao ndio wataamua atakavyoanza kutrain fitness yake, atakavyoanza kutrain pamoja na team, tactical awareness yake ipoje, anaweza mwalimu akampanga. Lakini mimi najua kuna mechi itakuja mbele, na hiyo mechi ikija nitakwenda kumuomba kocha.
Watu mbona hata kukimbia kimbia tujamuona, mbona amekaa pembeni kabisa.
Anichokelezea hajakielewa.
Sasa kama uko kwenye mpango inawezekana unafanya mazoezi.
Amefanya session yake ya gym asubuhi na mwalimu wa viungo. Ndio session ambayo amepangiwa akafanya. Umeelewa eh? Hii session ya hapo unaiona ni session rasmi ya mwisho kwenda kwenye mchezo. Ambaye yeye kwa sababu hayupo kwenye mchezo hii hahusiki nayo. Mbona mna haraka naye?
Kwa ndio maana unasema kuna timu kuna mechi, kuna timu fulani.
Kuna mechi mimi sijui mipango ya benchi la ufundi, ila kuna mechi ikija naweza kaenda kwa mwalimu kwa sababu najua OKRA kuna dukuduku anataka kulitoa. Ikija hiyo mechi, yaani wakijichanganya ndio watajua zile bleach zinafananaje. Wewe ngoja.
Sawa, Ali, mchezo dhidi ya Jamhuri mmeanza kwa ile 5G mnara kusoma, na leo hapa tunashuhudia pia mkifanya mazoezi kuelekea mchezo dhidi ya Jamus. Mambo yakoje, hali ya wachezaji, lakini pia benchi la ufundi?
Utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule kama alivyosema Ndonga, hakuna maelekezo mapya. Jamus akijichanganya mnara utapanda. Hatuna maelekezo mapya tofauti na hayo. Jamus kwani jina mimi linanikwaza. Unajua kutamka Jamus, unajua limekaa kishabab shabab sana eh.
Sawa.
Limekaa kontawa kontawa Jamus, yani Jamus. Sasa hivi tulishusha kidogo chini iliyo Jamusi. Kesho baada ya Yanga atakuwa atamka Jamusi kutoka Sudan. Lakini sasa hivi ni Jamus. Ana alama yao moja hapo. Kwa hiyo kidogo tuwaekee tofauti. Kwa hiyo kesho wakijichanganya, taratibu ni ule ule, hakuna maelekezo mapya, mnara utasoma.
Tuuze 5G eh?
Na tunataka hii 2024 tuwe tuna mnara mwingine, labda 6G, 7G. Inshallah kama watu watakaa sawa hapa kwenye mechi mbili zinazokuja, huenda mnara ukapanda vizuri hapa visiwani hapa.
Au mnara utafunguliwa wale waliofungia nikiwa na maana wenzenu wa Kariakoo au
Wale wana dozi yao maalum.
wale watakuwa na dozi ya
Wale wana dozi yao maalum kabisa. Na tumewaambia hii tupo very clear. Warukeruke kama kitenesi, lakini wacheze na ratiba. Wakati wanapiga domo waangalie ratiba, uwezekano upo. Wakiona uwezekano upo, kwa nusura yao wawahi mapema kwenye boti wa Dar es Salaam. Kupigwa tano bara visiwani itakuwa ni jambo la aibu. Yaani umeliwa pwani, umeliwa na bara. Hili jambo kidogo shekhe, kwa sisi wajuzi wa mambo, ukiliwa pwani na bara. Brahma vipi?
Unacheza miguu yote.
Wewe si unajua mambo jeni. Ukiliwa pwani na bara, ukiliwa
kwani
pwani na bara ukaliwa kote.
mtihani.
Yaani samaki ukaliwa huku alafu mtu akubedua na akalana huku katikati ukabaki tu mfupa nini mifupa ile. Hilo jambo kwa sisi wajuzi wa mambo kwa sio jambo la kiungwana mwanadamu kulifanya. Kwa hiyo wacheze na ratiba. Wakiona vipi warudi, lakini sisi tuko hapa mpaka siku ya mwisho.
Na lengo letu ni kuchukua uchampioni. Sisi tupo very clear kabisa. Mpaka siku ya mwisho tutachukua ile kombe tunao Dar es Salaam inshallah.
Na ninyi mmedhamiria ubaya kama vile ambavyo wengine wanasema mmedhamiria, yani ubaya ubaya.
Sisi tumedhamiria kuchukua ubingwa. Anayekatiza mbele atakutana na ujumbe wetu. Maxi Mpia Nzengeli jana hakucheza, eh? Hayupo. Sijui watu wakajisahau sahau. Max yupo na anafanya mazoezi vizuri hapa. Kwa hiyo kuna vitu tunavitengeneza vizuri hapa. Vikikaa sawa mtaona huu mnara tunaowaambia. Kuna mnara fulani hivi ambao utakuwa zaidi ya 5G tunautengeneza hivi. Na hawa Jamus sijui, lakini sijui watamkaje kesho. Kama wataamka hivi walivyoamka juzi na KVZ hivi. Ndugu zangu waandishi wa habari, mtapata matokeo makubwa ya kihistoria kwa Mapinduzi hapa. Kama wataamka juzi mmeona na KVZ hivi, mtapata historia hapa.
Alisema kwamba usajili wenu wa Augustine OKRA umekuwa wa kihistoria zaidi, lakini ukasema kuna wengine ambao sasa hivi wanaangalia namna ya kuzumu, yani usajili wa upande wa pili kama Kizimkazi, yani wa kutokea Kizimkazi.
Nani hao?
Wewe hapo ndo umesema.
Akionyesha Instagram kapita pita huko jana kisha ikaona Instagram mambo yako.
Nimepita.
Watu wanatafuta details ya mchezaji eh.
Details Unajua kuna mchambuzi ambaye alikuwa yeye ni bingwa wa kutoa takwimu kila timu inaposajili. Lakini nikashangaa baada ya usajili wa leo mchana amekaa kimya. Hamjui katoka timu gani, sijui hatujui magoli yake. Wanaandika tu nini kipaji cha baadaye kipi? Sio kielezee. Kipaji cha baadaye kielezee. Sisi tumemchukua Shehani tumeelezea jamani, tumemtoa mashindano haya CECAFA, timu ya taifa ya under 18 ya Zanzibar. Huyu mtu kafunga magoli haya na haya, huyu mtu anacheza. Tumeeleza profile yake. Lakini inawezekana uchukue mchezaji tu papo tupostie picha uondoke. Toa maelezo.
Kwa saizi Farihani anapata tabu kupata details.
Nimwambia Farhan Kiamu, wewe ni mchambuzi, tupe maelezo. Wewe mchambuzi bingwa, elezea ana goli ngapi, assist ngapi, kacheza wapi, toa takwimu. Sio tuambie tu kijana cha baadaye kipi hicho.
Bado tumeongea na makamu wa rais hapa, amethibitisha ule ulozungumza jana wewe kwamba hawajafunga faili.
Kwa hiyo niamini mimi.
Tunakuamini. Naye katia ndimu, hajaulizwa katia tu ndimu. Na jana ulizungumza kuhusu Pacome kwamba Pacome sikakatwa kule jina huku wanakuja.
Bana kwanza baba nikwambie ukweli. Kwa nimeona nimekaa chini na Vice pale, nimeona nimekaa naye chini pale.
Tena muda mrefu
Muda mrefu kweli ndio alikuwa ananionyesha. Wallahi Yanga tutafaidi sana msimu huu.
wachezaji wanaokuja.
Kwa ananionyesha mtu pale rafiki yangu. Wallahi tutafaidi sana msimu huu. Unajua mimi najua mpira, mimi nikiangalia tu hivi mchezaji, najua hapa.
Mwalimu.
Mwalimu, tutafaidi sana.
Unajuaje kama mchezaji au ulikuwa unaangalia haya?
Tutafaidi. Sikuwa naangalia vitu pale anaonyesha. Takwimu, Yanga tuna takwimu kidogo, timu zilizopita, medali alizovaa na nini. Kasema mwaka huu tutafaidi sana.
Huyu anakuja amevaa medali.
Nyingi. Nyingi sana kavaa. Tutafaidi sana. Tutafaidi ndugu zangu. Dirisha hili linalokuja hili kifungwa hili msimu huu tutafaidi sana. Bahati nzuri ni kwamba Yanga tunasajili kwa level ile ya kimataifa. Bahati mbaya ni kwa watu ambao unakutana nao ndani. Sio kama atamuua mtu leshani. La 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 la. Haujaona nyie?
Wewe mwenyewe umefaidi zaidi.
Haujapinda ule mwamba we? Au Shehani na balaa. Unaona kama hey.
Kafanyaje?
Piga tiktaka moja mwamba nusu upinde rafiki yangu. Mtoto ana kipaji huyu. Jamani, sio kila mtu unayemkuta Zanzibar unajua ni mchezaji mpira. Lakini sio kila mtu huku ni Shehani jamani. Yaani sio mpaka tukatufanane. Kama sare za shule nyeupe nyeupe wote. Sio tu mtu tu mwenye viatu kuchezea mpira huko ataka kumsajili. Mbona chuma kile Shehani Ibrahim? Mtu ana balaa sana wewe rafiki yangu. Bana mimi bana tumalize swala lako.
Ndio nakuuliza kuhusu Pacome.
Amenionyesha Vice. Pacome nategemea sasa na benchi la ufundi.
Ah, basi usajili.
Nategemea pia na ratiba. Benchi la ufundi mipango yake na ratiba. Akiichanganya mtu kwenye 18 zetu, ataona na bleach mbili uwanjani.
Nakutana na Pacome. Na makamu alikuwa anakuambia nini na kuonyesha vitu gani?
Yule mtu ambaye anakuja, nimwambia anawahi huku Zanzibar, nimemuuliza atawahi huku? Akaniambia bahati mbaya sana, akaniambia hatawahi huku. Lakini nimemuuliza tutawahi naye huku? Akaniambia bwana huyu hatawahi. Huyu tutakutana naye wapi? Dar es Salaam. Na Dar es Salaam kule tutamtambulisha, alafu tutaanza naye ligi hapa.
Na atacheza Champions League moja kwa moja.
Atacheza Champions League.
Atacheza.
Yes, sasa tusajili mchezaji ambaye achezi. Atacheza Champions League moja kwa moja.
Okay. Je, niliuliza swali gani kwa makamu pale kumtaja wa Star Wars Moses?
Sankara Karamoko.
Sasa kama tumeongea kabisa, tushawaambia jamani public, tushawaambia mpaka tumemaliza maneno.
Watu wengine wana wasiwasi wanaona kama
Ni mchezaji mzuri lakini ana mkataba wake na ASEC, na kama itatokea opportunity ya kumsajili, unajua mchezaji kama Sankara kwa umri wake, kwa takwimu zake, hapatikani kwa bei ndogo sokoni, si ndio bana? Lazima uinvest hela ya kutosha, lakini tu sio hela.
Maana sisi pia benchi ufundi ifanye tathmini yake, lione huyu mchezaji akija atafit kwenye system yetu na nini. Kwa hiyo ina process fulani hivi. Sio kwamba nawaambia watu tushamchukua Sankara, ina process yake na kama itatimia atakuja. Kama atakuja hatacheza. Mimi nimwambia anayekuja tutakutana naye kwenye Belouizdad.
Anacheza na ana medali.
Kwenye pale kwa Belouizdad mtakutana naye pale. Mwamba huyo.
Sawa, sisi tuwatakie kila la heri.
Inshallah tuwahi ndani huko.
Kuna mechi.
Unaenda?
Ah, naenda. Mimi si mtu
Unaenda kuangalia?
Unaenda?
Zanzibar kuna starehe, Zanzibar kuna starehe mbili tu huko.
Kumejaa.
Kutoka hapo na Forodhani. Unakula nini pale? Urojo, unarudi angalia mechi.
Vitu ni vingi, vyakula vya aina tofauti tofauti.